Hapa tutakupitisha kuweza kufahamu yale yote ambayo yamepewa uzito wa juu katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania, na nitakupitisha katika gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia gazeti Uhuru, ukweli daima.
Sawa.
Ndio bana, mimi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Habari Leo.
Aya, Daily News, The Citizen pamoja na Daily News, The Citizen pamoja na The Guardian, eh?
Ndio. Ndio bana.
Tuko nayo hapa.
Sawa bana. Magazeti mengi yana taarifa kubwa ya uzinduzi wa ule mradi wa kilimo wa jana.
Yes, nimeona kila sehemu hapa.
Ehe, na mengi yanazungumza alichokizungumza Rais Samia kuhusiana na uzinduzi ule na mradi ule. Kwenye Habari Leo wenyewe wameandika, Samia anasema nataka matokeo. Ni kweli mradi wa vijana kulima kibiashara, ni kwenye mradi wa vijana kulima kibiashara.
Ndio.
Bashe asema utatengeneza mabilionea. Utamuonyesha, atamuonyesha rais bwana mabilionea watakaotengenezwa.
Atamuonesha abiria atakuwepo.
Na kwenye Nipashe ndo hiyo hiyo ipo picha pia ya wale vijana ambao wanakwenda kuanza ambao ndo vijana wa kwanza ndio bana kufanya kilimo kwenye ule mradi ambao Better Tomorrow.
Block Farms. Block Farming. Better Tomorrow Block Farming, si ndio eh?
Ndio bana, ndio.
Building a better tomorrow.
Imeandikwa kwenye Mwananchi, imeandikwa kwenye The Guardian, imeandikwa kila sehemu.
Kila
Hebu
Hata katika gazeti la Uhuru pia ukweli
mahali.
ipitie pitie.
daima imeandikwa pia. Katika gazeti la Mwananchi imeandikwa kwa namna hii: Samia amweka Bashe mtegoni, asema hatavumilia ubadhirifu wowote kwenye fedha za miradi ya kilimo, azindua mradi wa kimkakati mabwana umwagiliaji, akisisitiza kwamba hataki kusikia kwamba wamefeli ama wameshindwa.
Bana, na alimwambia nataka hela izalishe mara mbili au mara tatu.
Ataka hela izalishe.
Aha.
Kitoa hela yangu kwa ajili ya kilimo irudi mara tatu.
Maana anasema wazo lilitolewa likakubalika,
Hela yenyewe
ikahitajika pesa zikatolewa,
Mkasema mnataka fedha, mnataka vifaa, mkapewa.
ikatolewa.
ukataka vifaa mkapatiwa.
Vikatolewa.
Mkapatiwa.
Kwa hiyo mradi lazima usimame
Mmetaka ardhi hizo pia na zenyewe mmezungumza, mmepewa. Kimsingi ni moja kati ya maeneo muhimu sana. Unajua kwa kipindi kirefu tulikuwa tukilalamika kuhusiana na ardhi ambayo imekuwa ikibaki virgin.
Bana.
Kwamba tuna ardhi ambayo itumike kwa kiwango kirefu, kwa muda mrefu na walimaji wapo, alafu tunalalamika masuala ya ajira.
Na walimaji wapo. Sasa kiuzuri zaidi kwenye lenzi tuko nayo. Tutaijadili kwa upana kabisa.
kwa upana.
Tutaipiga.
Kuona ina.
Samia launches Youth Farm Drive, alerts on use of funds, imeandikwa pia kwenye gazeti la The Guardian.
Ndio.
Gazeti The Citizen wameandika Samia warns on spending of agriculture billions na Samia honor contract obligations. Bwana, kwa taarifa hiyo hiyo, wakati anafika hapo Mheshimiwa Rais niliona amepokea hundi ya dola za
Aha.
Bana.
Kimarekani kama bilioni 30, sasa na 70 hivi, ambazo kimsingi
70 hivi.
Bilioni
zinapelekwa kwenye madarasa huko na ujenzi wa mabweni.
ndio
Na pale jana wakati anazungumza
Na hii ni SSR
madarasa kama zaidi ya 1000 na mabweni zaidi ya 200 ile.
akasema nimechelewa kidogo, nilikuwa napokea vitu pale bwana, vitu vimeongezeka.
hundi. Sasa hiyo itaenda kwa ajili ya kuboresha madarasa pamoja na mabweni kwa ajili ya kidato cha 5 na 6. Na unajua elimu ni bure hii Toka kidato cha kwanza mpaka cha 6.
Ndio.
Darasa la kwanza mpaka kidato cha 6.
Kala sita. Ndio.
Sawa bana, kwa hiyo itakwenda kuboresha maeneo hayo.
Bana.
Kimsingi ni SSR na imetolewa na Barrick Gold. Wale wa
Habari njema hizo. Punga unaingia bana. Bana sawa, kwenye Nipashe bana, taarifa nyingine ni kuhusiana na askari anayetuhumiwa kuingiliwa kinyume na maumbile asomewa mashtaka.
Anayetuhumiwa
Ramadhani Hussein Ali
kuingiliwa.
kuingiliwa
kuingiliwa. Ramadhani Hussein Ali kule Zanzibar anafahamika kama Afande Rama.
na afande,
Bana anatuhumiwa bana huyu kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile na kutengeneza
sio kwa shurti,
Ni kosa hilo.
maudhui ya ngono. Kukubali ni kosa
Kukubali kuingiliwa kwa hiari yako kukubali.
kumbe aliridhia.
kwa hiari yako.
Niliona taarifa moja ya aina hii kutoka Mtwara kule.
Aha.
Kuna kijana alikubali kutenda kosa la kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile na alipigwa miaka 30 jela
Yaani ukikubali ni kosa.
Kwa kukubali.
kwa kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile, na akakiri mahakamani kwamba mimi
Kubali kuingiliwa. Nimekubali. Nilikubali.
nilikuwa nakubali na watu tofauti tofauti.
Oh.
Kama askari na yenyewe pia akikiri au ushahidi ukapatikana beyond reasonable doubt kwa mahakama, yawezekana kuna adhabu hapo.
Na anasema pia alishashtakiwa kijeshi na tayari washamaliza.
Kijeshi washamaliza,
Kwa hiyo sasa wamemtoa kwenye, wamemleta kwenye hizi sasa sheria za kawaida, sasa ipo kwenye kapandishwa kizimbani rasmi sasa huko nje.
ambapo kijeshi tu unatolewa tu Uganda, unaendelea shughuli zako, na kama kuna fimbo pia utatandikwa.
Kijeshi unatolewa shughuli zako. Unarudi kwenye raia sasa, unaanza kuhukumiwa sasa kama raia huko. Kwa hiyo bana Afande Rama kapanda kizimbani bana.
Aitwa nani?
Ramadhani Hussein Ali maarufu kama Afande Rama.
Wengine wamuita afande wa Zanzibar.
Wengine wanamuita Afande wa Zanzibar.
Afande wa Zanzibar.
Ni yote ni majina tu.
Oh.
Ndio bana. Kwenye taarifa nyingine ambayo pia ni ya kusikitisha. Unajua tumezoea maafisa ustawi wa jamii ni watu ambao ndio wanaolinda jamii. Lakini kwenye Nipashe bana kuna taarifa, ofisa ustawi wa jamii jela miaka 30 kwa kumnajisi mtoto.
Naona sasa.
Afisa ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii. Unajua kimeniuma kwa sababu mimi ni afisa ustawi wa jamii.
Wewe
Mimi imeniuma sana kuiona.
hivi ulifanya
Nikafikiria nilichosoma na alichofanya na social work mimi nimefanya, hiyo
social development, social work.
Social.
ninayo kichwani. Na nimefanya kabisa kazi. Kwa najua yani jinsi ya kumlinda mtoto, jinsi ya kuishi. Miaka 13. Mtoto miaka 13 kanajisiwa na afisa ustawi wa jamii.
Kwa hiyo
Ni sio habari ambayo ni njema sana. Lakini mwalimu aliyemuua mwenzake ajinyonga. Hii taarifa pia toka juzi ipo. Tunayo kwamba yule hata asubuhi tumezungumza yule mwalimu aliyemuua mwenzake darasani na yeye bwana akiwa mahabusu kajitundika.
nani asubuhi pale? Tulikuwa tunajiuliza haya mazingira, nafikiri tunaendelea kujiuliza pia, tutakuja kuizungumza siku moja.
Tutaizungumza nadhani hata wadau hivi, hata magereza yenyewe watuambie
Magereza unapataje access ya kujinyonga?
access ya kujinyonga.
Yaani inakuwaje rafiki mazingira haya ya mtu kuweza kujinyonga?
Kwa sababu hii taarifa niliyosikia nilisikia alienda chooni na shati si na nini.
Na akajinyonga. Mwingine ulisikia sijui alikuwa wapi wapi, sijui kuna madirisha akajinyonga, sijui nani nani kajinyonga mahabusu.
Wengine alikuwa wapi akajinyonga. Kwa kumbe inawezekana.
Kwa inawezekana mahabusu sio sehemu salama
Ndio swali.
na pale ni polisi.
Ndio swali.
Kimsingi kuna ulinzi wa jeshi la polisi. Kwa kuna hali ya kutokuwa salama kiasi hicho.
Wakati najua hata kwenye movie nikionaga tu ukiingia mahabusu unavuliwa kila kitu. Au ni movie ikifika uhalisia.
Zile nguo unaingia nazo kama shati, yani mimi nimekaa mahabusu bana.
Ushaingia.
Mimi nimeingia navua viatu tu. Utakuwa peku.
Mkanda unaingia na
Mkanda na wenyewe unauvua.
Shati
Una shati
shati unabaki nayo.
ama t-shirt.
unavaa, shati ulivyoingia navyo, t-shirt, shati vyote vyako unaingia navyo.
Aha.
Sawa.
Ila tu unakaguliwa vizuri, hutaki kuingia kitu chochote zaidi ya nguo hizo ulizovaa za kujistiri. Kama ulivaa nguo ya ndani pia na yenyewe unaingia nayo, na hiyo uliovaa nje.
Aha.
Bwana, miaka miwili ya Rais Samia, Chadema na ACT wametoa ya moyoni bwana, kwa nini walishiriki ule mkutano wa UWT?
Mungu awabariki.
Nimeona bwana wanasema wameshiriki kwa sababu wanaona nia ya dhati ya Rais Samia kwenye maridhiano.
Aha.
Wanakuwa ACT na Chadema na wenyewe wakaamua kuungana na rais.
Safi, Mungu awabariki.
Ndio bwana. Habari njema hizo bwana.
Habari njema kweli.
Habari njema.
Katika gazeti la Mwananchi Tanzania, kuna taarifa hapa nyingi, lakini moja ya taarifa kubwa kabisa ni juu ya yale maandamano ambayo yalizuka nchini Kenya hapo jana. Na hapa kuna habari picha ikionyesha baadhi ya vijana wakiwa katika eneo la Kibera Nairobi nchini Kenya wakiandamana, wengine wakiwa wamewasha matairi barabarani, lakini wengine wakiwa wanarusha mawe, wakijaribu kuwarushia mawe askari waliokuwa wanawakabiliana nao
Unajua kadri siku zinavyoenda ndivyo nagundua njia bora zaidi ya kudeal na masuala ya hoja. Hoja inahitaji mazungumzo tu.
Odinga anasema ameomba mazungumzo, hajasikilizwa.
Sasa maandamano unakomesha. Kwa maandamano manake ni unasimamisha baadhi ya shughuli kwa muda.
Simesikia hapo wamesema kuna hasara tayari imetokea.
Kuna hasara kama bilioni 2 za Kikenya kwa siku.
Sasa sijui atailipa nani kwa siku.
kwa siku.
Sasa manake hiyo imepungua kwenye circulation ya mzunguko wa fedha pale ambazo zitakuwa zizunguka hapa nchini.
Kuna watu mpaka leo hawafungi maduka, hawafungi tena maduka, wanaogopa na nini.
Kwa hiyo tafsiri yake nini? Kwanza nchi inakosa mapato, alafu kwa sababu ya watu ambao wameamua kuandamana.
Kwa sababu ya mtu mmoja aliamua
Inawezekana sio mtu mmoja au wote ambao wameamua kuandamana.
kuandamana. Ni mtu mmoja kwa sababu bila yeye kuwashawishi asingeenda.
Na wao hawana akili kiasi hicho.
Hawa si wafuasi, unajua mfuasi.
Anyways, baada ya maandamano tuseme, unajiuliza tu after that nini kinafuata? Kwamba kile unachokidemand ndio kinasogea au itakuwa zaidi? Unajua shinikizo inaweza likatokana kwa namna ya kuzungumza. Mnaweza mkakaa mkashinikiza kwa njia ya mazungumzo zaidi na mkawa na nguvu na sauti huko, hata kutengeneza petitions na nini na nini.
Lakini unajua hoja za Odinga ni ngumu kwa sababu kwanza Rais Ruto ameshasema wazi kwamba ile handshake haitaka itokee. Yaani kwamba wakutane tena wakubaliane kwamba jamani yameisha, labda chukua waziri mkuu na haitaka itokee.
Asijisumbue.
Asijisumbue kwenye hiyo. Yaani kwenye matokeo ya uchaguzi asifikirie kwamba kitabadilika. Ndio hicho ambacho kinamuuma Odinga. Kwamba hata nikipambana hapa jamaa kashasema mimi ni handshake na nini, hakuna safari.
Kwa lazima amvurugie kidogo, amvurugie ile hali ya kusema.
Hakuna safari. Kwa hiyo ameamua kuitumia hiyo njia ya maisha magumu. Maisha magumu, umeona pia South Africa wameandamana.
Nimeona.
Maisha magumu ni kila mahali, lakini ameamua kuitumia hiyo kama hoja ya kwamba ningekuwa mimi singekuwa hivi.
Kwa sababu wananchi wana njaa, wanaenda na wewe.
I see. Sawa, TIC registers 575 new projects in 2 years, creating more than in 87,000 jobs. Sawa, kituo cha uwekezaji TIC kimesajili projekti mpya 575. Kuna ajira 87,000. Hizi takwimu hizi
Za kutunza hizo.
itabidi tuzitunze hizi.
Baadaye tunahesabu wangapi
Alafu tukishahesabu kwa sababu naona siku hizi zinakuja sana hizi za ajira zinaongezeka.
za ajira kuongezeka.
Sasa nyewe mlioajiriwa mko wapi? Hebu tuambie, kwa sababu kama mnaajiriwa kwa kiwango hiki kikubwa cha 87,000,
Njaa tusingekuwa tunalalamika ajira.
alafu hiki ni kwa kiwango cha ni ndani ya hii miezi miwili mitatu, si ndio? Nasema
Lakini sio ukikaa nao utasikia kuna ajira za moja kwa moja, kuna nyingine za wanaenda kupika pale siku mbili tatu ni ajira pia.
sasa maanake watu wanakuwa wamepata mitaji hapo, si ndio? Maanake wanaweza kufanya shughuli zao kutokea hapo. Sasa inabidi uangalie demand kama maanake watu wanaanza kujiweza kutoka kwenye kuwa huna kabisa, lakini umeanza kuchechemua hela 10,000 ukienda utafanya kitu kingine baada ya hapo umesogea.
Ukianza kupata manake pata 10,000 manake ukienda utafanya kitu kingine.
Sasa ndio maana tuna haja ya kuziangalia hizi ajira kama zina tija, kama ni za muda tuziangalie zina uwezo wa kumove huyo mtu kutoka hapo alipo kusogea mbele, au kama ni just tu kwa sababu takwimu waishaajirika zitakuwa hazina maana sana, kwamba umeajirika kwa muda afu umeondoka, hazina maana sana. The Citizen wanaandika what ATCL's new cargo plane means, ndege ya mizigo ambayo inakuja.
Ndio.
Exporters and importers are perishable goods will not find it easier and more convenient to transport their products as the aviation industry capacity of handling such cargo grows. Sawa, eh? Ehe, imeandikwa kupitia gazeti la The Citizen. The Daily News wenyewe wanaandika EAC to set resume political confederation consultation. Imeandikwa hapo. Thank you Tanzania. President Chakwera pia ameishukuru kuhusu ule msaada
Bana msaada ule.
Nchini Malawi.
uliokwenda Malawi. Basi hayo na mengine mengi tutakutana nayo kwenye gazeti la Daily News, The Citizen pamoja na The Guardian. Kapate nakala yako.
Sawa, ndivyo ambavyo Wino Mzito imehusika leo msikilizaji, nikakupitisha katika gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia gazeti la Uhuru, Ukweli Daima. Exodi Mtai naye kupitisha katika gazeti la Nipashe na Habari Leo,
Bwana kwenye Nipashe na Habari Leo bana, ukitaka zaidi nenda kayasome. Sisi kazi yetu sio kukusomea, kukupa tu picha kwamba unakwenda kusoma nini leo ukienda kununua.
kukupa vidokezo.
Sasa kazi yako bwana, ile hela yako kanunue. Sisi tunasisitiza kanunue magazeti.
Haya, sawa. Tarejea hapa msikilizaji, tayari ni 12 dakika 19 kwa saa za Afrika Mashariki. Endelea kuhusika nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kule Facebook, Twitter.